Tumsifu Yesu Kristo. Katika sherehe hii ya leo, Yesu Kristo alifanya matukio makuu matatu, na hayo matukio msingi wake ni upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Upendo huo ameuonyesha katika matukio makuu yafuatayo. La kwanza ni leo ameweka Ekaristi Takatifu. Leo ni sikukuu ya Ekaristi Takatifu, lakini kutokana na mazingira ya mateso, Mama Kanisa ameihamisha hii sikukuu. Tunafanya mwezi Mei mwishoni huko au mwezi Juni. Kuna sikukuu ya Ekaristi Takatifu ya mwili na damu ya Kristo, lakini inafanywa kwa kuhamishwa kutoka leo. Leo hatuwezi kushangilia kutokana na mazingira ya mateso. Sasa ya pili, ameweka pia sakramenti ya ukasisi. Leo ni sikukuu ya mapadri wote wa Katoliki ulimwenguni. Siku yao ni leo, ni Alhamisi Kuu. Hivi wanaposherehekea sikukuu yao ya siku waliopadilishwa, lakini kwa ujumla wake ni leo sikukuu ya mapadri wote ulimwenguni, ni Alhamisi Kuu. Tukio la tatu ni amri aliyoitoa ya kupendana. Ina maana ya kupendana ni nini? Inaonyesha hiyo ya kuosha miguu. Sasa ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa kutuonyeshea matukio matatu ya kuonyesha maana ya upendo. Upendo maana yake ya kwanza ni kujitoa. Kujitoa nafsi yako kwa mwingine, si kutoa vitu. Hii ya kutoa vitu ni upendo wa kibinadamu. Mungu anapenda kwa kujitoa, na ndivyo alivyotuonyesha, kwa sababu yeye Yesu Mungu aliacha mbingu yenye ufahari, yenye furaha, yenye raha ya kila aina, akaacha akajimimina na kuwa hata mtumwa hapa duniani. Akajitoa nafsi yake yote akaja duniani. Hayo anatuambia Paulo mtume akiandika waraka wake kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 8. Alijimimina, akajitoa na kuwa mtumwa hata kuweza kufa msalabani. Ni kujitoa. Na vile vile Mungu Baba anaonyesha kujitoa kwake alipomtoa mwanae wa pekee, maana itamka, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Hayo anatamka mara mbili. Kwanza katika ubatizo wake kule Jordani, Mathayo sura ya 3 aya ya 17. Alafu anatamka hilo hilo katika mlima Tabor alipogeuka sura, katika Marko sura ya 9 aya ya 5. Sasa huyo aliyempenda kabisa akamtoa afe msalabani. Manake Mungu kajitoa kwa ajili yetu sisi tuondolewe na dhambi kwa mwanaye kufa msalabani. Maana natamka Paulo mtume Anapowaandikia Wakorinto katika waraka wake wa pili sura ya 5 aya ya 21, Mungu alimfanya mwanawe kuwa mdhambi. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alimfanya ajitwike dhambi zote zetu na akazitundika msalabani. Hivi alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu aliyetupenda sisi. Na kaonyesha upendo wa pekee kwa sababu alipokuwa na kufa pale msalabani, sisi tulikuwa maadui wa Yesu, maadui wa Mungu. Kafa kwa ajili ya maadui, hakufa kwa ajili ya rafiki zake. Tumekuwa marafiki baada ya yeye kufa msalabani. Vinginevyo sisi ni maadui wa Mungu. Yeye kaja kufa ili atufanye kuwa marafiki wa Mungu. Na hivi Mungu kajitoa kabisa, kama anavyosema Mtume Yohane katika Injili yake sura ya 3 aya ya 16. Anasema Mwenyezi Mungu alitupenda hivi mpaka akamtoa mwanawe wa pekee, na ili alimtoa ili sisi tumwamini tupate kupona. Upendo wa Mungu kwa adui zake kutufanya marafiki. Ndio maana akasema wapendeni maadui zenu, kwa sababu ameonyesha mwenyewe alivyotupenda wakati sisi tuko maadui. Na Paulo mtume akiwaandikia Warumi ile sura ya 5 aya ya 8 anatamka wazi wazi kwamba wakati si tuko dhambini, tuko maadui wa Mungu, Mungu mwenyewe kupitia mwanao Yesu Kristu alitufia msalabani, sisi tukiwa maadui. Hivyo alitupenda tukiwa maadui mpaka akafa msalabani. Upendo wa pekee kabisa wa kujitoa. Na hivi na sisi tunaalikwa naye ili kumwendea, inatupasa kujitoa. Na katika kujitoa huku tuonyeshe tabia kuu tatu. Tabia ya kwanza ni ile ya kujitoa kweli nafsi yetu na si kutoa vitu au fedha. Mara nyingi sisi tuko tayari kuuliza hiki kina gharama yake kiasi gani. Uko tayari kutafuta fedha ukalipa na we mwenyewe ukabaki sawa. Huo si upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unatakiwa wewe mwenyewe nenda kafanye kile kitu. Wanauliza watu, nenda kasafishe kanisa, nenda kafanye hiki. Wanauliza hivyo kiasi gani hicho? Kwa nani anaweza kujitolea mimi nitamlipa? Huo si upendo wa kimungu. Mungu angeweza kumtuma malaika aje kutuokoa kwa sababu ya kuwa na dhambi, aje kufa kwa ajili yetu. Ni Mungu mwenyewe kaja kufa kwa ajili ya sisi binadamu, hakumtuma yeyote isipokuwa yeye mwenyewe. Jitume kwenda kutumikia, jitoe nafsi yako, usingojee kutoa kitu fulani hata cha thamani kubwa kiasi gani. Huwezi kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko wewe mwenyewe. Mungu anakutaka wewe, hataki fedha zako, hataki mali zako. Wewe mwenyewe ujitoe jinsi alivyojitoa kwa ajili yako, na wewe anangojea ujitoe kwa ajili yake. Hilo ni la kwanza, kuonyesha upendo. Nje ya hapo hujaonyesha upendo wa kimungu. Jambo la pili ni kuwa mnyenyekevu. Usifanye jambo lolote katika kanisa kwa mbwembwe. Ndugu yangu, Mungu apokei mbwembwe, anapokea unyenyekevu. Na Yesu akaonyesha katika maisha yake ya unyenyekevu. Mungu anaishi katika kijiji kilichodharauliwa kule Nazareti. Mungu anaishi kwa mama ambaye hajulikani.
Bikira Maria anaishi kwa baba mlishi ambaye ni mseremala, kazi iliyodharauliwa katika Israeli yote. Ndio baba mlishi huyo wa Yesu wa Mungu, mseremala. Huyu si mwana wa seremala huyu, utadharauliwa. Unyenyekevu wako utahuinuliwa upate utukufu. Ndio maana Yesu mwenyewe katuambia, njoni kwangu mjifunze unyenyekevu. Hakutuambia kitu kingine chochote kujifunza kwake. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa Mungu, mtakuwa wana wa Mungu mkiwa wanyenyekevu. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Kingine ni utii. Ndugu zangu, tumeumbwa kutokana na dhambi ya asili, wote tuwakaidi, wote tuwakaidi. Hii dhambi ya asili imeambukiza wote kwa wakaidi. Ukiambiwa kitu fulani, jambo la kwanza linalofanya ni kukataa. Hata mtoto mdogo, nenda dukani kaniletee, mama sina muda, anakataa. Baadaye akigombezwa na nini atakwenda, lakini kujitoa kwenda kutumikia kula hamna. Kutii. Usipotii ndugu yangu, una upendo wa kimungu. Na Yesu ametuonyesha katika maisha yake ya utii. Ametii kwenda kuishi kijiji cha Nazareti, aliamriwa na malaika kwenda kuishi kule. Watakuwa aishi mji wa Bethlehem, ni mji mkubwa, mji wa Daudi, ndio mji ulioheshimika sana, Daudi, mji wa Bethlehem. Walipotoka Misri, Yosefu atakwenda Bethlehem, akaambia katika ndoto, hapana, nenda kule Galilaya, kuna kijiji kinaitwa Nazareti, kaishi huko. Ikibidi atii, akubishe kwa sababu huyu Mungu aende kwenye kijiji cha Nazareti, hapana, kaenda kutii. Utii ni bora kuliko sadaka. Tunaambiwa katika kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza Samueli sura ya 22 aya ya 15. Utii ni bora kuliko sadaka. Tuwe watii, tutaonyesha upendo wa kimungu. Tuwe watu wa utumishi, tutumikie kwa kujitoa. Utumishi ndio utakufanya uwe mtoto wa Mungu. Kama hutaki kutumikia, wanatumikisha wengine tu na wewe unatoa sio hela nini, huyo si upendo wa kimungu. Uwe mtumishi kama Yesu mwenyewe alivyosema katika Injili ya leo, nimewatumikia, mnaita mimi Bwana, mnaita mimi mwalimu, mnamita na ndivyo nilivyo, lakini nimewatumikia, nimeosha miguu. Mpendane kwa kutumikiana. Tuwe watumishi wa wenzetu, tusiwe bwenyenye tunawatumikisha wengine. Huu si upendo wa kimungu. Utumishi ndiyo unaotakiwa katika kanisa. Aliwaambia mitume wake, na wao walikuwa na tabia hiyo, kwa sababu binadamu wote ndivyo tulivyo, tunapenda kuwatumikisha wengine, tunapenda kuwa na vyeo vya kutumikisha. Akasema kama nitakuwa mkubwa katika kanisa, utakuwa mtumishi wa wengine. Jinsi mimi nimekuwa mfano, nimekuja kutumikia, sio kutumikiwa. Na yeyote atakayenifuata mimi awe mtumishi wa wengine. Kasome Injili ya Marko sura ya 10 aya 42 mpaka 45. Wengi hatupendi kutumikia, tuwe watumishi wa wengine. Huo ndio upendo wa Mungu, ndugu zangu. Na mwisho, tuwe watu wa msamaha. Si kwamba unakosea tu, unakosewa wengi sana, unakosewa na unakasirika na watu kutukana na kufanya. Hapana, vumilia mpaka Yesu anakuambia kama moja na kupiga shavu la mmoja wapo mgeukia la pili. Maana yake uwe mtu wa kusamehe, usirudishe uovu kwa uovu, rudisha wema, rudisha wema kwa uovu unaotendewa. Huo ndio upendo wa kimungu. Hayo anatamka vizuri sana Katika Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya 44 mpaka ya 48. Tutafanana na Mungu kama tutakuwa watu wa msamaha. Tusipoonyesha msamaha, usidai kuwa wewe mtu wa Mungu. Na sisi tumekuja kufanywa watu wa Mungu kwa ubatizo wetu kuitwa Kristo, basi tupate mifano hiyo ya Kristo mwenyewe ili tukue kweli na kustahilishwa kuitwa Wakristo. Vinginevyo tusiite Wakristo kwa sababu hatufanani na Kristo mwenyewe katika nyanja hizo nilizozitamka. Hivi nawatakia wote huyo upendo wa Mungu uwe mioyoni mwenu, ili katika siku hizi tatu tuweze kujiandaa na upendo huo, ili kilele chake tuwe Pasaka, tuwe kweli tumefufuka katika kuacha ubinafsi na badala yake kuvaa upendo wa kimungu unaotumikia wengine, unaowasamehe wengine, unaojinyenyekesha, unaotii, ili tuwe kweli watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.